Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji wa Lucas Shirima Online TV, leo tumekutana na mama yetu hapa na atajitambulisha jina lake, na katika haya yote leo tunataka atusaidie kitu kimoja kwa vijana ambao wanataka kuoa, wanaoingia kwenye mahusiano na kwenda kuoa. Anawaambia nini? Yeye ni mwanandoa, alipita kwenye maisha ya ndoa zaidi ya miaka 50. Kwa hiyo katika maisha yake aliyopitia analo la kutuambia. Sasa na tukumbuke kwamba uchumba sio ndoa. Uchumba sio ndoa. Wengi wanadhani akishapata mchumba tayari amepata ndoa. Hapana. Ukipata uchumba umepata process au mchakato wa kumtafuta anayekustahili kuingia naye kwenye ndoa. Lakini mama atatusaidia pia kwamba ni kitu gani ambacho kipo kwa vijana. Lakini mama, nikukaribishe. Karibu sana mama.
Asante.
Basi hebu jitambulishe, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Catherine Pius Lymo. Ni mama na bibi. Ni mama ambaye nina watoto walio hai wanne, mmoja alifariki, na ni bibi mwenye wajukuu 9.
Asante sana mama. Leo tumeshapata vipindi vyote vilivyopita, ukatuambia ulikuwa unafanya kazi gani. Karibu mama pia katika hilo, tuambie kuhusu kazi yako.
Kuhusu kazi yangu. Aha. Mimi nilisoma mpaka darasa la 12 na nikachukua kozi ya uuguzi na ukunga, nikawa muuguzi na mkunga, nikafanya kazi na baadaye nikaongeza masomo ya ualimu. Kwa hiyo nikawa mwalimu muuguzi, nikawa nafundisha walimu wanaofundisha wauguzi na madaktari wasaidizi.
Asante sana. Tunapata mtu tulio naye ni mtu sahihi sana kwa malezi ya kizazi kilichopita na kizazi cha sasa, kwa sababu kama unavyofahamu uuguzi ni uuguzi, ni ule ule. Kinachotofautiana sasa hivi labda ni dawa au vifaa vya kutumia tu, lakini bado hata ukimrudisha kwenye uuguzi atakufanyia kazi vizuri kabisa. Na mama huyu ametengeneza watu wengi wengi ambao tayari wameshakuwa wabunge, wengine mawaziri, sasa hivi wengine ni maafisa utawala, wakurugenzi, wamepita kwa huyu mama. Sasa katika haya leo tukaona leo kizazi chetu kina mambo mengi. Ukizunguka Tanzania iko mikoa ambayo vijana wanaogopa hata kuoa, na kuna mikoa ambayo ukienda unakuta wameoa, na wale waliooa wana sababu, lakini wengi tu unakuta kwamba wanaogopa kuoa. Lakini mama leo anayo zawadi ya kutupa. Zawadi anayotupa mama leo ni kutupa elimu juu ya vijana wanaotaka kuoa. Mama, karibu, hebu tupe zawadi. Unao uwanja wa kujimwambafai, utupe. Karibu sana.
Kuhusu vijana wanaotaka kuoa na wanaotaka kuolewa, ningewashauri kufanya mambo kwa hatua kwa hatua. Nikisema hatua kwa hatua, namaanisha mnapokutana na ukampenda msichana na msichana akakubali kwamba na yeye anakupenda, hatua inayotakiwa ni kujitambulisha kwa wazazi ili wajue kwamba mmeonana na mna mpango. Unapopeleka kwa wazazi, wazazi wanakupa mawaidha. Kuna sehemu nyingine watakwambia hapo wako hivi na hivi na hivi, angalia sana. Hata kama wewe umeshaolewa kabisa, lazima uchukue lile wazo la mzazi wako au ndugu yako, ulitafakari kwa kina kabla ya kutumbukia.
Nasema ulitafakari kwa sababu yeye huenda anawafahamu hivyo, lakini huyo ambaye mmeonana hayuko kama wale waliowafahamu hivyo. Na utakubaliana na mimi kwamba hata watoto wa mtu mmoja hawafanani wote, lakini kama kulitokea hivyo wakafahamika hivyo, basi jadiliana na yule anayekushauri, hapana, huyu amejirekebisha, yuko hivi, yuko hivi, ili uweze kuanza vizuri.
Sawa kabisa. Mama, unatupa madini mazuri sana, na katika madini vijana nadhani mnasikia, vijana wenye hekima, wenye busara, mmemsikia mama. Unavyotaka kuingia kwenye hii hatua, usisahau pia kumshirikisha Mwenyezi Mungu ili akupe njia sahihi. Na wengi mnaoingia kwenye uchumba, mkimpoteza ule mchumba kwa sababu ulimuona na kitu fulani fulani, wewe unaenda kuvuruga au unaenda kutafuta njia ya kufanya mambo tofauti na yale ambayo yamekwamisha ule mpango wenu. Sasa ukiona mpango umekwama, using'ang'anie. Ile ilikuwa sio njia yako, ni ya njia ya mtu mwingine. Wewe njia yako iko sehemu fulani, endelea kupambana, endelea kuendelea na shughuli zako, Mungu atakutafutia njia sahihi. Na kama unavyokumbushwa, uchumba sio ndoa. Uchumba ni maisha ya kupita, kujiandaa kwenda, au njia ya kujifunzia namna ya kwenda kuingia kwenye maisha ya ndoa. Basi mama, tunamwomba atupe neno ambalo angependa kuwasihi vijana, nini wafanye, wapite wapi, wanapokumbana na haya magumu wafanye nini? Mama, karibu.
Asante. Kama nilivyokuwa nimeanza kusema, vijana mnaopenda kuoa na mnaopenda kuolewa, anzeni polepole kwa kutafakari, huyu mwenza wangu ni mtu wa namna gani na tutaenda vipi. Ukishaona mmeridhiana, mwataarifu wazazi. Na wakati wa kupambana kujuana, kama mtangazaji alivyosema, ni vizuri na ni jambo la muhimu sana kuliombea, kumshirikisha Mungu, kwa sababu yeye tangu alivyokuumba kama kijana alikuumba na msaidizi wako Hawa wako, na we msichana alivyokuumba anaye mvulana ambaye ndio Adamu wako. Kwa hiyo mshirikishe Mungu. Ukisikia Mungu linakuia kwamba ni sawa, unaendelea naye, mnampeleka kwa wazazi, mnafahamiana. Na wakati huo ningewashauri msianze kufahamiana sana. Nafikiri mnanielewa. Yaani msianze kutumbukia moja kwa moja kwanza. Sasa ndio hata mama anapokuja kujua kwamba una urafiki na huyu tayari ni anangoja kwenda kujifungua. Hapana. Ni unamsema ni rafiki yangu. Rafiki yako mmefika wapi? Hatujaenda popote mama au baba, ndio tumeanza tu urafiki. Kwani mnasemaje? Ili muwasikilize wazazi, watakwambia jitahidi mkae kiurafiki, mliweke kwa Mungu na msikilizane na muendelee kuombeana, ili mtakapoingia kwenye ndoa muingie vizuri, kwa sababu mkiingia kwenye ndoa feki feki hivi ndio mtaanza kupeana maneno ambayo hayana maana. Lakini hakikuambia tuingie, ngoja kidogo tuendelee kuomba Mungu atuonyeshe njia, na Mungu akiwaonyesha njia mtaenda kuandikisha ndoa yenu vizuri, na wazazi wameridhia, mnakwenda mnaandikisha, mnaoana, mnaanza ndoa yenu kama kijana mbichi. Naelewa nimesema mbichi, sio chakari chakari, na kama msichana mbichi, mwende muanze pamoja.
Na mnaanza pamoja na mnafundishana. Mtakapopewa mafundisho ya ndoa ndio mtafundishwa sawasawa. Mnatakiwa muishi vipi, upendo kati yenu, ushirikiano wa hali ya juu, na kila mara kumjali mwenzi wako.
Asante.
Hakuna kitu cha sitaki kusikia hilo mimi. Hata kama limekuudhi ni kumwambia tu taratibu, lakini hili halikunipendeza, na yeye aweze kurudi chini tu na kukwambia samahani kama limekuudhi, sikutazamia hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo usifikirie tu kwamba tunaingia kwenye maisha, tunaoana, tunaishi pamoja. Sio mawaridi kila siku kwenye ndoa. Kuna mawaridi na wakati mwingine kuna michongoma.
Asante.
Lakini ukifika wakati ukaona mchongoma, sio kunyanyua begi lako na kuondoka, ni kuambizana, hili mbona limeniudhi hapa na hapa. Mjadili, msikilizane, na mkishindwa kusikilizana wawili, usisite kumwambia yule mshenga wenu, hebu njoo, ona hivi na hivi, mjadiliane.
Yes.
Lakini nakutahadharisha, kama mshenga wako ni mtu mwenye hekima, atawasaidia. Kama ni vagavaga tu, unaweza usipate msaada sana.
Sawa sawa.
Lakini ukumbuke kumshirikisha na mzazi wako ili aweze kukusaidia.
Sawa kabisa.
Oh, mbona mimi naona hivi na hivi mama. Hatulia tulia, atakwambia kwamba nenda polepole, amekosea tu, mwanangu amekosea tu.
Ndio.
Anawasaidia ili mrudiane pamoja, muende kwenye njia inayofaa. Kwa hiyo huwezi kuwa bingwa wa kila kitu.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Kwa hiyo maisha ya ndoa ni maisha ya kuishi na mtu mwingine, na huyo mtu mwingine ana mazuri yake na mapungufu yake.
Ndio.
Ni vizuri ukafikiria na ukatafakari jinsi ya kumsaidia kwenye yale mapungufu, na yeye akakusaidia kwenye mapungufu yako, ili wote mkanyoka mkaishi maisha mazuri ya ndoa ambayo yanamtukuza Mungu na yanaleta heshima kwa familia zenu.
Asante sana mama. Mama ametupa kitu. Tupunguze tamaa. Vijana tupunguze tamaa. Tamaa mwisho mauti. Ndoa nyingi zimevurugika baada ya kufungwa. Ndoa ivurugike kabla ya kufungwa. Mara nyingi watu wanaingia kwenye maisha ya ndoa, baada ya muda mfupi zile tamaa zinageuka kuwa kilio, machozi, kwa sababu uliingia kwenye tamaa, mtu hujamjua, ukafikiri labda yale unayoona tu yatabadilika, kwa sababu yule bwana alikuwa na visenti senti, ukajua kwamba yatakuwa sawa, yanavurugika. Vijana, msijitumbukize kwenye matanuru ya moto, mtapotea, mtaziteza familia. Bahati nzuri mmeenda mkapata watoto tayari, kila mtoto anaishi na baba yake, huyu anaishi na mama yake, tofauti tofauti. Malezi yatakuwa wapi? Taifa litakuwa wapi? Mama ametupa darasa zuri sana. Naombeni ndugu zangu, tuiangalie yale yanayotufaa. Hatujakulazimisha uyashike, ila uchague jema lipi, baya ni lipi, na zuri ni lipi kwa wakati wako. Kama utaamua kusikiliza ni wewe. Sisi kazi yetu wanahabari kukuletea vitu vizuri ambavyo vitaisaidia jamii yetu iweze kukomboka. Punguza tamaa, acha tamaa, ishi kwenye maisha sahihi. Ukitaka ushauri zaidi, mawasiliano yatakuwepo. Bibi yupo na yupo kwa ajili ya watu, basi atakushauri, atakusaidia. Karibuni sana. Tunakushukuru sana mama, tunakushukuru sana. Tutakusumbua, tutakutumia kweli kweli.
Karibu.
Wewe bado sana, sio kwa hisi tayari.
Karibuni.
Mama, asante sana, asante sana.